Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu mpendwa wa Masjid Mtoro Online TV, lakini pia na Dr. Sulle TV, pia bila kuwasahau ndugu zetu wa ZVP Online TV. Leo tukiwa katika ardhi ya mkoa wa Tabora, tukiwa tumefanya safari kutoka katika jiji la Dar es Salaam takriban kilomita 874. Lengo na madhumuni tumefanya safari kwa ajili ya ziara maalum kupitia taasisi ya Islah Islamic Dua Center inayopatikana jijini Dar es Salaam, taasisi ambayo inaongozwa na Alhaji Dr. Sulle, ambapo tumefunga safari na kuja katika ardhi ya mkoa wa Tabora kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu ambao wapo katika mazingira magumu. Kuna ndugu zetu Waislamu, wewe ukiwa nyumbani hapo naftari na ndugu zako na familia yako, lakini kuna familia ambazo zimesahaulika na jamii ambayo imesahaulika. Nazungumzia ni watu ambao wapo katika kaya maskini, na leo hapa kama unavyoona katika gari kuna baadhi ya swadaka ambazo zimepitia katika taasisi ya Islah Islamic Dua Center ambayo inaongozwa na Alhaji Dr. Sulle kutoka katika jiji la Dar es Salaam, ambapo imechukua dhamana ya kupokea swadaka kutoka kwa ndugu zetu kutoka katika ardhi ya Marekani kule, ambao wamechangishana kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu ambao wapo katika mazingira magumu. Lakini pia kuna ndugu zetu wa familia kutoka nchini Omani ambao pia nao wamechangishana kiasi cha shilingi 400,000 kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu ambao wapo katika mazingira magumu. Na hapa tukiwa tupo Tabora mjini sasa, tukianza safari kuelekea katika kijiji cha Iyombo takriban kilomita 16 kutoka hapa manispaa ya Tabora. Nikuombe tuungane kwa pamoja. Langu jina ni Ustadhi Saidi Zuberi, nyuma ya kamera tunaye Ustadhi Abeidi. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kusafiri kipindi chote na leo tunaweza kufanya ziara hii ya kuelekea katika vijiji ambavyo vitakwenda kutolewa sadaka, sadaka ambayo tunakwenda kusaidia watu ambao wana hali ngumu katika hali ya kimaisha. Ziara hii au tukio hili tunalifanya kutokana na changamoto ambazo nimeziona tukiwa safarini kwa kipindi cha takriban mwezi mmoja, miezi miwili na nusu sasa. Tangu tarehe 1 mwezi wa 3 tulianza safari katika mikoa mbalimbali na katika wilaya mbalimbali, na nilipokuwa hapa mkoani Tabora Ijumaa ya kwanza kabisa ya mwezi, amini Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa 4, nilipokuwa msikitini pale Masjid Nuru nilizungumza na Waislamu kwamba kwa kweli kuna maeneo mengi watu wana hali ngumu, tuko katika kipindi cha mfungo, watu hawajui watakula nini, watu hawajui watafuturu nini na hawajui watavaa nini. Nikaomba Waislamu wenye mapenzi mema watupe nguvu sisi ambao tunatembea vijijini na tunaona hali ngumu za watu ambazo wanaishi katika maeneo ya vijijini. Na walila alhamdu, wako ndugu zetu Waislamu wawili watatu kutoka Marekani na nchi za Kiarabu kwa maana ya Omani, wameamua kutoa sadaka zao kupitia katika akaunti yangu. Basi nami nikaona ninunue hivyo vifaa niviwakilishe kwa watu wenye hiyo shida ili waweze kuthibitisha kwamba hali itakuwaje. Kwa hiyo wale ambao watafuatilia kipindi hiki wataona tunakokwenda na hali za wale tunaokwenda kuwaona kule, na watathibitisha kweli kuna watu wanahitaji misaada kutokana na hali mbalimbali za kimaisha. Ni Waislamu wanafunga, wanafanya ibada, lakini wana hali ngumu za uchumi. Kwa hiyo niliposema katika klipu yangu ile ya awali kwamba kama kuna mtu ana chochote anaona anahitaji kupeleka msaada, awatafute watu wenye uwezo wa kujua mahali sahihi pa kupeleka sadaka zao, basi hao watakaona tukio hili wataona kweli tunapeleka mahali sahihi, na hao waliotoa sadaka zao wamepeleka eneo sahihi sadaka zao. Na niwaombe Waislamu dunia nzima, mahala popote, wapenzi wangu binafsi Dr. Sulle, wapenzi wa Masjid Mtoro Online TV, wapenzi wa ZVP Online TV, wapenzi Dr. Sulle TV na wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuombeni kwa dhati kabisa. Huu ni mwanzo tu, tunakuonyesheni moja tu kati ya maeneo magumu ili muone hali ya Waislamu ilivyo ngumu katika maeneo mbalimbali. Itakuwa vema kama mtaendelea kushiriki nasi kwa hali na mali kadri siku zitakavyokwenda mbele. Tuna watu wengi, tuna maeneo mengi yanahitaji misaada, lakini watu wengi hawako tayari kujitolea. Wewe ndugu yangu ambaye uko tayari, ungana nasi kwa matukio kama haya, na inshallah hiki unachokitanguliza utakikuta mbele ya Mola wako. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji wa ZVP, kama tulivyokuambia hapa, walilahi alhamdu, tayari tumefika katika kijiji cha Iyombo, lakini pia miongoni mwa kijiji ambacho kina faida kubwa, lakini pia ni miongoni mwa kijiji ambacho Shekhe wa mkoa wa Tabora pia ameweka kambi. Ni miongoni pia mwa mashekhe wachache ambao wamejitoa kwa ajili ya dini. Shekhe huko ana takriban heka 100, anajishughulisha na kilimo pamoja na kukaa na waumini wenye hali za chini kabisa. Kwa hiyo kama unavyoona kule pembeni yangu ndio shekhe pamoja na mgeni wake pamoja na baadhi ya wenyeji katika mkoa huu wa Tabora ambao wametupokea wakiwa pamoja na shekhe. Nafikiri muda mchache ujao tutakwenda kuingia katika programu ambayo imeweza kutuleta kwa kwenda kufanya mazungumzo na shekhe wa mkoa pamoja na utambulisho wa mgeni wake Alhaji Dr. Sulle. Nikuombe tuungane kwa pamoja. Hii ni Masjid Mtoro Online TV, Dr. Sulle TV pamoja na ZVP Online TV. Karibu. Na mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ZVP Online TV pamoja na Dr. Sulle TV. Tayari hapa kama unavyoona tupo na mwenyeji wetu ambaye ndiye sahibul maqam, shekhe wetu wa mkoa wa Tabora Alhaji Sheikh Ibrahim Mavumbi bin Ali bin Feruzi Ashraziyu, tukiwa tupo katika karia yake ambapo ni mji wake huu, ni sehemu kidogo ya mbali kidogo kijijini, na ni miongoni mwa mashekhe wachache ambao wamekubali kuishi kidhalili. Maana si mashekhe wote kwamba wanapenda kukaa katika mazingira kama haya, lakini shekhe yupo katika mazingira haya na yeye ndio mwenyeji wetu. Tumebisha hodi katika mji wake na yeye ndiye atakayetuongoza katika programu yetu ambayo imetuleta hapa. Shekhe wetu wa mkoa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tujambo.
Naam.
Karibuni sana bwana.
Bwana, shukran.
Karibuni sana.
Shukran.
Nimefurahika sana kwa ujio wenu.
Marhaba.
Nimefurahi sana kwa ujio wenu, haswa katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani, la itqu minan nari.
Barakallah.
Tuna imani ujio wenu utakuja kutufariji sana Waislamu ambao tunakaa nje ya mji huko, mazingira ya Yombo.
Mashallah.
Uwepo wangu huku nafundisha, lakini nafanya harakati za dini kuwalingania watu.
Marhaba. Marhaba.
Mara nyingine wanachukua vijana wangu madrasa na waleta huku kwa ajili ya kufundisha na kusimamia mambo ya dini mbalimbali, kufundisha Waislamu vijana na kadhalika. Kama mnavyojua, sehemu za nje ya miji Uislamu hakuna.
Ni kweli.
Na Uislamu hakuna. Nikaona mimi isiwe kama vile mvua ya kiangazi na masika. Nitie kambi kabisa kijijini hapa, kwamba watu wasome masaa 24, tuwasaidie kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokuwa ameweza kutusaidia.
Na mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV na ZVP Online TV pamoja na Dr. Sulle TV, ni kuombe sasa, kabla ya kurejea katika mazungumzo mengine ya kuja kufunga, tuingie moja kwa moja katika programu ambayo imeweza kutuleta. Ni kuombe tuungane kwa pamoja, na hapa tulipo kaya miji hizi iko mbalimbali, na walilahi alhamdu tutajitahidi. Kumbuka hii ni ziara maalum inayosimamiwa na Alhaji Dr. Sulle kupitia taasisi ya Islah Islamic Dua Center, ambapo amefunga safari kutoka Dar es Salaam kuja kuungana na ndugu zake Waislamu katika kaya maskini kupitia ndugu zetu ambao wako nchini Marekani, ambao baadhi yao wamejichangisha na kutuma kiasi cha shilingi 800,000. Lakini pia kuna ndugu zetu ambao wapo Omani pia nao hawakuwa nyuma, wamejichangisha kutuma kiasi cha shilingi 400,000. Lengo ni kuweza kuwafariji na kuwapa futari ndugu zetu ambao wapo katika mazingira magumu. Kuna mayatima kama alivyotuambia Sheikh wa mkoa, kuna wajane. Kwa hiyo ni kuombe tuungane kwa pamoja kwenda kuwapa tabaruku ya futari ndugu zetu hawa waliopo katika mazingira haya. Karibu.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ZVP Online TV na Dr. Sulle TV. Hapa tayari tukio linalokwenda kufanyika ni makabidhiano ya vitu, sadaka kiasi ambacho ndugu zetu wamejaliwa kupitia Alhaji Dr. Sulle. Mzee wetu hapa atakabidhiwa kiroba cha mchele, lakini pia atakabidhiwa kiroba cha ngano, lakini pia atapata kukabidhiwa sukari, lakini pia atapata kukabidhiwa tambi, lakini pia atapata kukabidhiwa na mafuta ili na yeye aweze kuingia katika faraja. Na nafikiri atakayemkabidhi, kwa sababu shekhe wetu wa mkoa ndiye sahibul maqam, yeye ndiye mwenyeji wetu, yeye ndiye atakayekabidhi. Na Alhaji Dr. Sulle yeye ni msimamizi, na yeye mwisho atakuwa na neno la kumwambia mzee wetu. Basi niombe tushuhudie kwa pamoja wakati mzee wetu akikabidhiwa.
Weka pembeni hapo.
Vyote vyako hivi mzee.
Hii ni sadaka bana, hii kutoka kwa Sheikh Dr. Sulle na Mtoro TV. Nini Sheikh? Marhaba.
Wana Waislamu walio nje ya nchi, sisi kazi yetu ni kuwakilisha tu.
Naam, tunawashukuru sana bwana. Tunashukuru sana wazee wangu.
Kuna ndugu zetu Waislamu wanaishi nje ya nchi ndio wamefanya jambo hili.
Kwa kweli wazee wangu wamefarijika sana.
Amina, amina.
Wamefarijika sana.
Mungu awape neema, awajalie shehe wetu kama bibi naliaga kila siku, mimi nalia.
Amina, amina, amina. Amina, amina. Naam.
Mimi asante sana.
Sogea baba. Sogea.
Njoo, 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 njoo.
Naam, una neno gani la kuwaambia watu ambao wametoa sadaka hii? Kuwashukuru.
Mimi neno langu nawashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape neema mpaka siku ya Kiyama,
Amina, amina, amina.
asiwaweke kwenye moto,
Amina,
Amin, amin.
haiwezekani kabisa hivi.
amina.
Amin.
Mungu awajalie
Amin.
Amina, amina.
hivi.
Basi inshallah mtazamaji wa Masjid Mtoro, ZVP pamoja na Dr. Sulle,
Waona hawa ni wageni wamekuja kutembelea. Lengo kuja kukusabahi, lakini kuja kukuona, na wamekuja na sadaka zao hapa kwa ajili ya kukusaidia uweze kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani vizuri, lakini kadhalika na kujiandaa na maandalizi ya siku ya Idi.
Mungu awajalie.
Kuna mchele kilo 10, kuna ngano kilo 5, kuna sukari kilo 3, na kuna mafuta lita 3, na kuna tambi na sabuni. Haya, waombee dua sasa wageni wetu hao.
Wataomba dua huyo bibi babu. Omba dua mimi kifua kina.
una familia ya watu wangapi?
Hawa nakaa nao tu hapa. Kama watatu sijui wanne.
Mumeo yuko?
Si ndugu yake huyo. Kakueleza kabisa. Alishagafariki.
Alishagafariki.
Mjane.
Kwa hiyo wewe ni mjane.
Na mji wake ndo usijatoka.
Mji wake ndo huu. Unajishughulisha na nini?
Sina.
Hauna shughuli yoyote.
Naumwa tu.
Unaumwa nini?
Kwenda mpaka hivi bado naumwa. Kifua tu kinabana pumzi.
Pumzi.
Alafu na mguu tangu kuniacha mume wangu ndio hivyo tena. Ni pumzi tu zinabana mno. Kuhema nashindwa, hata kutembea na nyonga ya mguu.
Pole, Mungu atakuafu.
Amina, amina.
Utuombee dua na uombee dua pia ndugu zetu ambao waliotoa sadaka zao.
Amin.
Tunaamini nyie mkitumia sadaka hii Mungu atawaongezea zaidi na kuwafungulia zaidi. Sawa bibi eh?
Amin, amin.
Kwa hiyo tuzidishie dua wenye kusimamia kazi hii, shekhe wetu wa mkoa, lakini pia na ndugu zetu wa Marekani ambao pia wamechangishana na kutoa sadaka zao hizi, lakini pia na ndugu zetu wa Omani.
Amin. Amin.
Inshallah Mungu akubarikie na tuombe sio uturuhusu twende kwenye kaya nyingine.
Amin. Amina.
Mtazamaji, hii ni kaya ya pili na inshallah tunazidi kuendelea katika kaya zingine. Kama ulivyoona bi mkubwa huyu ni mjane. Kwa hiyo tuendelee na uzidi wewe mwenyewe kujionea watu wana uhitaji na wana uhitaji wa umuhimu haswa. Tunahitaji nguvu zenu inshallah ziendelee katika programu hii.
Haya, hii ni familia nyingine ya tatu ya bi mkubwa huyu ambaye ataanza kujitambulisha. Bi mkubwa, kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Asha Sudi.
Asha Sudi. Unaishi na nani hapa kwako?
Naishi tu na wanangu hapa.
Unaishi na wanao? Wako wangapi?
Wapo watatu.
Mumeo yuko wapi?
Amefariki.
Amefariki. Kwa hiyo wewe ni mjane.
Mimi ni mjane.
Hauna mtu mwingine wa kuangalia watoto hawa?
Hamna. Na mzazi wangu tu ambaye ni mzee na yeye.
Ni wewe mwenyewe. Mzazi wako.
Naye ni mzee.
Nani anakuhudumia kwa watoto?
Mimi mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe. Unajishughulisha na nini?
Kilimo, vibarua basi.
Kilimo, vibarua basi. Haya, inshallah mtazamaji. Huyu pia ni mwanao.
Au mtoto wa kaka.
Hebu wasogee wale wanao, wako wapi? Mmoja ndo huyu eh?
Hao hapo wawili, mmoja ametoka.
Mmoja atoka, sogea. Dada unaitwa nani?
Shela Hamisi.
Unasoma darasa ngapi?
La tano.
La tano. Sawa. Ehe, na wewe?
Sita Hamisi.
Nani?
Sita Hamisi.
Sita?
Hamisi.
Geuka huko basi dada, usiogope. Sita Hamisi. Unasoma darasa ngapi?
La tano.
La tano. Haya mtazamaji, wazidi kujionea. Hawa ni ndugu zetu ambao wako vijijini, bi mkubwa ni mjane. Shekhe wa mkoa pia atakabidhi. Lakini pia msaada wako pia bado unahitajika zaidi. Inshallah bi mkubwa, hapa kuna kiasi kidogo cha sadaka ambacho kimetoka kwa ndugu zetu ambao wamejichangisha kutoka katika nchi ya Marekani, lakini pia kuna ndugu zetu kutoka katika nchi ya Omani, ambapo programu hii kwa uchache wake hii sadaka iweze kuwafikia takriban watu 20, na wewe umekuwa ni miongoni, kwa sababu kulingana na mazingira uliyokuwa nayo unastahiki na ni haki yako zaidi. Kwa hiyo Shekhe wa mkoa atakukabidhi
Nizidi kumshukuru sana na Dr. Sulle kwa harakati hizi ambazo amezifanya. Ameanza muda mrefu kazi hizi. Naomba aaminiwe kwamba anayoyafanya yanaonekana, na mimi kama Sheikh wa mkoa wa Tabora nathibitisha haya mambo yanafanyika mbele ya macho yangu na mbele ya mamlaka yangu nayaona. Kwa hiyo naomba ndugu zangu huko mliko, haya mnayoyaona ndio yale ambayo mmeyachangia na yanatendeka kwa watu ambao wasiojiweza na maskini na kadhalika watu wengine.
inshallah. Wakati bi mkubwa anakabidhiwa, unaweza kuona bi mkubwa kawasha jiko pale. Yaani ni mazingira ambayo tunazidi kujionea kwamba bi mkubwa kawasha jiko, lakini hakuna kitu chochote alichokitenga. Hakuna chochote ambacho kimetengwa katika jiko hili. Niwaombe ndugu zangu tuzidi kuungana kwa pamoja katika programu hii. Bi mkubwa ndio anakabidhiwa sadaka zake, na inshallah tunaamini tabaruku atakayoitumia thawabu zake zitaweza kuwafikia ndugu zetu ambao wametoa inshallah.
Shukuru kwa msaada wenu, Mwenyezi Mungu awape imani.
Amina inshallah.
Muendelee na hali kama hii ya kutusaidia watu kama sisi.
Ah, shukrani.
Cha msingi na mengine mtusaidie hadi msikiti huko mbali. Tujengewe msikiti hapa karibu.
Sawa.
Na mashehe na chuo, watoto wetu wasome. Ndio hilo ninaloliomba.
Inshallah. Haya, shukrani. Na mtazamaji, hii ni kaya ya 4 na hapa tupo kwa bi mkubwa huyu. Kama unavyoona mazingira yake ndiyo haya. Ataanza kwa kujitambulisha kwa jina. Bi mkubwa, asalamu alaykum.
Alaikum salamu, hali?
Salama, unaitwa nani?
Amina.
Amina. Unaishi na nani hapa?
Sina mtu,
Hauna mtu? Hata watoto?
watoto ndo ninao, mie nao 7.
Una watoto wangapi? Una watoto 7. Baba yao hayupo, amekwisha fariki.
Hayupo.
Unajishughulisha na nini?
Mie nalima.
Unalima. Kilimo kinalipa?
Hivyo hivyo kiasi chake, namshukuru Mungu.
Eti eh? Basi inshallah tumekuja hapa mbele yako na Shekhe wa mkoa pamoja na Alhaji Dr. Sulle ambaye ndiye msimamizi wa programu hii ambayo imeweza kutuleta. Lengo la kuja kwetu hapa, kuna ndugu zetu kutoka Marekani, Waislamu wenzio, wametoa sadaka yao ili na nyinyi muweze kuungana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kupata iftari, lakini pia na kuweza kupata walau chakula kidogo cha sikukuu.
Tuko mji wa nne. Huyu mama ni mjane lakini ana watoto 7. Maisha yake kama unavyoyaona, hajui kuna kuchaje, hajui kuna mkaje. Lakini pia nikiwa kama Sheikh wa mkoa wa Tabora, Sheikh Ibrahim Mavumbi, Nizidi kumshukuru sana Dr. Sulle kwa harakati na juhudi ambazo anazifanya za kuhakikisha kwamba anasimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitengo cha kuwasaidia watu maskini na kaya maskini na watu wasiojiweza, wajane na mayatima. Kwa hiyo bila shaka hapa mbele yako pana mchele kilo 10, ngano kilo 5 na mafuta kilo 3 na mafuta chupa 3 na tambi pakiti 2 na sukari pamoja na sabuni. Vyote hivyo amevitoa kwa ajili ya kusaidia familia hii angalau wajisikie ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani na maandalizi ya Idi kadhalika yaweze kupatikana. Lakini mimi Shekhe nikuombe, Shekhe Sulle, ni kwamba mazoezi haya yasiishie leo. Nikuombe sana tuambie wenzetu ambao wako nje ya nchi waone harakati ambazo unazifanya. Kwa kweli unafanya kazi kubwa. Wakuunge mkono leo na kesho na kesho kutwa katika maisha yetu yote, tuhakikishe watu hawa tunawasaidia. Amin, amin, amin.
Naam, shukrani. Lakini pia mbali na hivyo, naona watoto hata mavazi yenyewe ni mtihani. Kwa hiyo bado una wajibu zaidi wa kuhakikisha tunawasaidia. Una nguo huko unazo, una viatu, basi weza kuvituma, usitume hata pesa pia. Kama pesa huna, vitu unavyo, unaweza ukakusanya ukawaletea na inshallah vikaweza kuwafikia inshallah. Bi mkubwa anakabidhiwa mizigo yake inshallah. Mwenyezi Mungu atubarikie, tuungane pia kwa pamoja kwenda katika familia nyingine. Bibi, hali salama?
Jambo za nyumbani.
Asalamu alaikum. Hali yako?
Hali yangu hizi unavyoniona mimi Tausi Selemani,
Unaitwa nani? Tausi nani? Selemani. Wewe ndo mkuu wa kaya?
ndo mkuu baba.
Una familia watu wangapi?
Mimi na familia ya watu watatu, sijui hivi kama hivyo, wengine wameenda mjini.
Ndio umeenda mjini. Una mume?
Sina mimi mume wangu alifariki.
Wewe ni mjane. Unajishughulisha na nini?
Anijishira nini hii ya kulimalima tu hapa nyumbani basi.
Basi inshallah. Huyu unamjua?
Wapi?
Huyu shekhe? Haumjui?
Mimi simjui.
Macho bibi.
Shemazumi namjua.
Shekhe Mavumbi, kweli mke wangu umezeeka. Inshallah hapa mbele yako tunaye shekhe wa mkoa, lakini pia tunaye Alhaji Dr. Sulle ambao wamekuja ili kuweza kukupa swadaka. Kwa hiyo inshallah tuwasikilize kulingana na muda, kwa sababu changamoto ya familia za huko ziko mbali, yani tunatembea umbali mrefu. Kwa hiyo tunaomba uridhie kwa mazungumzo mafupi na mwisho utatuombea dua, hata tamko lako tu Mungu afungue. Sawa mamangu? Haya inshallah.
Haya bibi, hapa utapokea sukari kilo 3 na ngano kilo 5, sawa bibi, na mchele kilo 10 na mafuta ya kupikia na tambi hizo pamoja na chumvi.
Ndio baba. Asante. Asante.
Sawa bibi yangu, Hii misaada wametoa wenzetu wa Marekani, lakini kupitia kwa Sheikh Sulle, yeye anawakilisha wenzao kule, na tunashukuru mchango huu umefika kama vile ambavyo ilikuwa imekusudiwa. Hatuombe dua bibi yangu sasa.
Mungu awajalie.
Amina. Haya. Basi sisi tunatoka. Haya dada, Mungu awabarikieni na nyinyi. Dua zenu zizidi. Haya inshallah. Haya tunaelekea familia nyingine. Oh, salam.
Marhaba, mjambo jamani. Karibuni. Asante sana.
Kuna kaya ngapi?
Hapa zipo tatu. Naam.
Haya tumefika inshallah, tumsikilize shekhe hapa. Huyu ni mtu wa sita. Inshallah shekhe anamkabidhi.
Mzee Mkoroza, hapa pana mchele kilo 10, sawa, pana ngano kilo 5, mafuta lita 3, tambi pakiti 2, mchi mmoja wa sabuni na sukari na chumvi kilo 1. Vitu hivi wametoa ndugu zetu wanaokaa nje ya nchi, lakini kupitia Mheshimiwa Dr. Sulle. Lengo na dhumuni ni kuwapa kaya maskini na watu wasiojiweza, maskini na mayatima na wajane. Kwa hiyo baada ya hapa tunakwenda kaya nyingine na kaya nyingine. Kwa hiyo kazi yako ni hii, kutuombea dua tu.
Inshallah.
Lakini mimi unanifahamu?
Ninakufahamu.
Naitwa nani?
Ibrahim Mavumbi.
Nafasi yangu.
Shehe wa mkoa.
Haya, tuombee dua tu.
Inshallah. Haya.
Tamko lako tu, hata Mungu afungulie.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu naombeni awafungulie heri na baraka na siku zingine ziendeleazo.
Amin. Haya.
Yeah.
Haya babu, ingiza ndani hivyo vyako hivyo.
Hapo mbele hapo.
Hodi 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 hodi. Haya haya. Unaitwa nani?
Naitwa Zainabu Selemani.
Zainabu nani? Selemani. We ni nani kwenye huu mji? Wakubwa wako wapi?
Mi ndio mkubwa.
We ndo mkubwa. Mna watu wangapi hapa?
Hapa. Na hivi sijakaliji.
Mko wengi. Haya, tusikilize shekhe hapa anakukabidhi sadaka.
Haya, tunakukabidhi sadaka hii ya mchele kilo 10 na ngano kilo 5, sawa mama eh? Na mafuta haya lita 3 na sukari kilo 3 pamoja na sabuni na chumvi. Lengo la vitu hivi viweze kukusaidia kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia na kuandaa maandalizi mazuri ya siku ya sikukuu, kama Mwenyezi Mungu atajalia kheri kutufikisha katika maisha hayo ya siku hizo. Kuna la kusema? Haya, asante sana, asante sana. Amen.
Haya, huyu mtu wa saba tunaenda isisha kwa ajili ya zoezi.
Kuna sukari kilo 3, shekhe, kuna mchele kilo 10, kuna lita 3 ya mafuta na tambi pakti 2 na sabuni na chumvi. Vitu hivi wametoa Waislamu wenzetu ambao wanakaa nje ya nchi, lakini mwakilishi wao ni Mheshimiwa Dr. Sulle.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Mwenyezi Mungu aongezee neema. Hatuna la kusema, jambo la kusema, tunamshukuru Allah azidishie baraka.
Amen.
Na
Haya, tunaelekea kaya ya 9.
Mamangu wahi. Haya haya haya.
Hii ni kaya ya 9, mnakabidhi mnaondoka.
Toka basi mama la.
Mama.
Hii hapa ni kaya ya 9. Huyu naye mama ni mjane. Kuna mchele huu hapa mama tunakabidhi. Sabi mkubwa eh? Mchele huu hapo. Tunakabidhi ngano hii hapo. Tunakabidhi sukari hii hapo. Mafuta haya hapa, tambi na sabuni. Haya, tuombee dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nawashukuru wajane kwa kunisaidia mimi mjane.
Haya. Twende twende twende.
Toa tu vitu.
Hii kaya ya 10.
Hii kaya 10.
Naona wafuasi mmechoka. Mmechoka kabisa.
Comrade Nasibu hapa.
Huyu mwanao?
Hapana, huyu hapa.
Huyu mtoto wa nani?
Hapo jirani hapa.
Haya.
Haya, she tanua.
Haya.
Acha nafasi, acha nafasi.
Sadaka imeletewa bibi hii, sawa. Mchele kilo 10, tambi pakiti 2, chumvi na sembe kilo 5 na mchi mmoja wa sabuni na sukari kilo 3 na mafuta haya lita 3 kwa ajili ya matumizi ya mwezi mtukufu Ramadhani, lakini pia na maandalizi ya sikukuu. Haya, una la kusema? Shukuru.
Mungu ajalie, azidishieni baraka.
Haya. Hii kaya ya 11 inshallah nakabidhiwa hapa. Haya, shukuru.
Na shukrani sana, Mungu awajalieni, azidishie baraka.
Amina. Amina.
Asante sana.
Haya, shukran.
Karibuni tena.
Haya.
Eh.
Subiri kidogo.
Majirani. Pita.
Anye majirani nendeni, abaki huyu hapa.
Simama, simama hapa. Na wewe bonge njoo hapa. Juma, pita hapa. Nenda. Haya, simama.
Tunarudi sasa.
Wametoka. Dokta tunawapa.
Huku mazingira yake mepesi. Kama tunaweka kaya ya mwisho, lakini kule ndio mazingira magumu zaidi.
Sawa, hii ya mwisho shehe. Tupande kule.
Na huyu ni hapa. Oe.
Kaa hapa na kenyewe.
Haya. Haya, sogeza hapa. Hawa 12 wazazi wao hawapo, tunawakabidhi wao.
Hamna shida, hamna shida.
Hapo mzee.
Wasimamisheni tu hapo wote.
Wote hapa.
Wasimame watoto tu hapo.
Lakini vitaingia humu ndani eh.
Hamna shida shehe.
Haya. Hii si ya 12. Hii ni familia ya 12, lakini wazazi tumewakuta hawapo na hapa kuna watoto. Kwa hiyo nawakabidhi watoto, muweke, akija baba mtamwambia shekhe wa mkoa kaleta, sawa eh? Haya, wekeni ndani. Chukua mweke ndani.
Bebeni.
Hii ni familia ya 13 na bi mkubwa tayari amekwisha kabidhiwa vitu vyake. Kwa hiyo inshallah tunaelekea familia ya 14 inshallah. Bi mkubwa.
Asante, nashukuru alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awape jamani maendeleo mema na mwaka kesho mje mnisaidie.
Haya. Amina sana. Haya inshallah.
Aya, asante.
Huyu hapa dokta. Ismail. Haya, sogea. Haya inshallah huu ni mji wa 14 tunakabidhi inshallah, tuombe dua.
Alhamdulillah rabbil alamin, na mshukuru Mwenyezi Mungu awape baraka, awape afya njema na miaka mingine mtuone watu tusiojiweza.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie kheri.
Amin.
Salamu kaifa hali baba?
Toi, vipi hali yako?
Wewe tu baba.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Mzee Hamisi Musa Nzenda.
Mzee Hamisi, unaishi na nani hapa?
Naishi mimi tu.
Uko peke yako? Haya, mke hayupo.
Mke hayupo, ashafariki.
Inshallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amsamehe na amrehemu.
Amrehemu.
Inshallah sisi tumefika hapa, kuna sadaka ambayo utapatiwa, utakabidhiwa na Shekhe wa mkoa.
Unga wa ngano bwana.
Inshallah unakabidhiwa mzee vitu vyako, na inshallah waombee dua wadhamini waliotoa michango yao, lakini pia nasi pia wenye kusimamia pia utuombee dua inshallah.
Allahumma hdina fi man hadaita wa qina sharra ma qadaita wa innaka taqdi alayka wastaghfiruka wa atubu alayka wa astaghfiruka wa atubu alayka wa rabbana ighfir lana warhamna anta maulana sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin. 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 Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah sisi naomba ruksa.
Amin. Asante.
Haya. Huyo wa 16 eh?
Naam.
Haya, inshallah huyu ni mama yetu wa 16 ambaye pia tumefika kwake, atajitambulisha yeye ni nani na ana familia ya watu wangapi. Karibu mamangu.
Mi naitwa Asia Ramadhani, ni mjane, naishi na vijana wangu watano, mi wa sita.
Pia wewe jukumu lako ni moja tu, kuhakikisha unawaombea dua wadhamini, lakini na wasimamizi pia, ili na mwakani pia inshallah waweze kukumbukeni katika program kama hii. Watoto wako wapi?
Wametoka.
Wametoka. Haya, inshallah vitu vyako hivi hapo vinakuja, unakabidhiwa vitu vyako. Haya, inshallah unakabidhiwa ngano hiyo, unakabidhiwa tambi hizo, unakabidhiwa sabuni, unakabidhiwa sukari, ubwabwa huo, mchele, lakini pia na mafuta hayo katika Idi, na nyinyi muweze kufurahika eh. Haya, tuombee dua, tuombee dua na uombee dua wafadhili wa hisani wa programu hii. Haya, Kiswahili tu chochote.
Nashukuru sana kwa msaada niliopata. Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie baraka.
Amin. Amin. Inshallah, shukran. Sisi tunaomba ruksa.
Haya, asante.
Haya, inshallah.
Karibuni tena.
Haya.
Haya, asante.
Hii ni kaya ya 17 tukiendelea na programu hii inshallah mama yetu naye atakabidhiwa sadaka, ambapo tunaokoa muda. Kiukweli mazingira ambayo toka tumekuja huku tuna takriban karibu masaa mawili tunazunguka tu, na nyumba, changamoto ya nyumba za huko ziko mbali. Kwa hiyo bi mkubwa, inshallah kuna sadaka hapa unakabidhiwa, kutoka kwa ndugu zetu baadhi ambao wako Marekani, lakini pia na baadhi ya ndugu zetu ambao wapo katika nchi ya Omani. Unakabidhiwa ngano hiyo, unakabidhiwa tambi, lakini pia kuna sukari hiyo inakuja, mchele na sabuni na mafuta, ili hapa nyumbani waweze kufurahika. Jukumu lako ni moja, kuwaombea dua ambao wametoa sadaka zao hizi, lakini pia na kutuombea dua ambao tumesimamia kupitia kwa shekhe wetu wa mkoa, ili programu iweze kuendelea na mwakani inshallah.
Lakini pia
Nishike au?
Shika.
Aha. Sawa baba, asante. Nashukuru kwa mizigo ambayo iliyotoka hapa, ambao waliojaliwa kutoa, tunamshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie pamoja na nyinyi ambayo mliotuletea. Lakini sisi hapa katika kijiji chetu tunamshukuru Mungu, Uislamu upo unaendelea vizuri tu, lakini sana sisi upande wa madrasa ndio tunaona changamoto kubwa inasumbua. Madrasa kwa kweli vijana, watoto tunasumbuka baba, kwa sababu dini ipo, tunamshukuru Mungu, ila vijana sasa tunao wachache, walimu tunao lakini wachache, madrasa hakuna.
Madrasa hakuna, msikiti mnao
Msikiti tunao kule lakini mbali kidogo, lakini tuna swali alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
mbali. Haya, inshallah. Hii ni kaya ya 18 na tumefika kwa bi mkubwa maarufu katika mji huu, anafahamika kwa jina la Bi Hawa. Bi Hawa, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam katu, hali yangu nzuri tu, hali nzuri, mbovu mguu tu.
Hali yako vipi? Hali? Allah atakuafu inshallah. Futari ipo? Futari imepatikana
Futari bado sijapata.
mpaka saa 10 hii? Weka chini hapo, bado futari haijapatikana.
Hata uji naweza nikanywa.
Uji tu na umefunga. Una umri gani Bi Hawa?
Mimi kwa kweli mimi nimezaliwa ukoloni, sielewi.
So bibi, mpaka miaka yako umesahau.
Nimesahau kweli, si bado Elizabeth.
Maskini. Bado Queen Elizabeth. Unaishi na nani?
Mimi naishi na huyu. Huyu ndo anaonichunga. Huyu ndo anaonilinda shehe.
Shekhe wa mkoa ndio anayekusimamia kula yako,
Na ndo alionitoa nyumbani.
ndio aliyekutoa nyumbani.
Huko nilipokuwa.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nani sikiza, mtoto wangu amekufa wa kike, basi ndo akaja huyu kunichukua.
Mtazamaji, kama unavyojionea, tunapokuambia kuwa kuna watu wanastahili kupata mahitaji ya kusaidiwa. Bi mkubwa umemsikia anakwambia anafunga, lakini hata ile iftari haipati, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza akiwa amebakia masaa mawili ili kuweza kuftari, lakini bi mkubwa hajapata iftari. Anakwambia hata uji au maji anaweza akaftari. Sasa bi mkubwa,
Mimi nakula kwa huyu.
unaenda kwa shekhe. Subhanallah. Basi kuna ndugu zetu ambao wako nje huko wamekukumbuka kwa sadaka ya iftari hizi tambi, lakini pia kuna mchele. Kwa hiyo jukumu lilonalo ni kuombea dua ili na mwakani inshallah waweze kukumbuka. Lakini pia sio mwakani, tuna changamoto nyingi, una mahitaji mengi ili waweze kukusaidia. Kwa jukumu lako wewe ni kuwaombea dua na kumwombea mwenyeji wetu shekhe wetu wa mkoa aendelee kukulea.
Basi alhamdulillah rabbil alamin, kabla Mwenyezi Mungu amsaidie.
Amin. Basi tunashukuru, si naomba ruksa Bi Hawa, vitu vyako hivi hifadhi, utapika tambi, chumvi ipo, sukari, uji uwe mzuri kabisa, sawa eh?
Haya.
Haya, inshallah.
Haya,
Na mafuta hayo.
Sasa nani anaingiza ndani?
mafuta.
Nani atakuingiza ndani?
Halo. Haya, mwache akae.
Inshallah mtazamaji wa ZVP Masjid Mtoro, lakini pia Dr. Sulle, hii ni kaya ya 19. Ni kaya ya 19 inshallah, ambayo pia tunawakabidhi vitu vyao hivi, ambapo bi mkubwa naye pia ameweza kupata hivyo vitu vyake vyote vikiwa vimekamilika, na mfuko pia huu ambao atakaohifadhia utaweza kumsaidia. Kwa hiyo inshallah tuungane kwa pamoja tukamalizie katika familia ya 20. Shukrani.
Mungu awajalie.
Ya 20, waombe dua inshallah waliotoa sadaka hizi.
Sana nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri, awazidishie baraka.
Amin. Amin.
Tunashukuru sana.
Haya, shukrani.
Mtazamaji unaendelea kututazama hapa, tupo katika kaya ya mwisho hii. Hii ni kaya ya mwisho, kaya ya 20 ambayo ndio tunafungia katika sadaka ambazo zimetumwa kwa ndugu zetu Waislamu ambao wamejichangisha kwa kiasi ambacho wameguswa na hali za Waislamu ambao wako vijijini, kuna mayatima na wajane, kupitia taasisi ya Islahi Islamic Dua Center yenye makao makuu nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, ambao taasisi hiyo inaongozwa na Alhaji Dr. Sulle ambaye kafunga safari kutoka kilomita zaidi ya 874 mpaka kufika katika kijiji hichi cha Iyombo kinachopatikana halmashauri ya manispaa ya Tabora, nje kidogo ya mji wa Tabora. Kutoka katika mji wa Tabora ni kilomita 16. Na nafikiri hapa tupo kwa bi mkubwa hapa, tutafungia mazungumzo yetu hapa, na mazungumzo yenyewe yatafungwa na amiri wetu ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya Islahi Islamic Dua Center Alhaji Dr. Sulle, ambaye pia mwisho na yeye atampa neno la shukurani kupitia kwa shekhe wetu wa mkoa wa Tabora Alhaji Sheikh Ibrahim bin Mavumbi bin Ali bin Feruzi Ashirazi hafidhahullah. Kwa hiyo inshallah Alhaji Dr. Sulle, karibu, na nikuombe wewe ndio ufanye mazungumzo na bi mkubwa, na hapa uhitimishe sasa kwa kuwaeleza ndugu zetu ambao wametoa sadaka, na utoe wito kwa watazamaji ambao wanatutazama kupitia hizi televisheni zetu za mkononi, Masjid Mtoro Online TV, lakini pia ZVP Online TV, lakini pia Dr. Sulle TV. Na kiukweli hawa nao pia usiwasahau katika shukurani zako, wanafanya kazi kubwa, wamesafiri umbali mrefu, wanatumia vifaa vyao, nao pia Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi kwa sababu yataka moyo kujitoa. Alhaji Dr. Sulle, faliyatafadhal mashkura wa mahajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wasikilizaji, wapenzi wetu, watazamaji wetu, Waislamu kwa ujumla popote duniani mlipo. Hii ni ziara maalum ambayo ni zao la Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa 4 ambayo nilifanya mazungumzo katika msikiti wa Manyema hapa Tabora mjini, baada ya kufanya mazungumzo na Shekhe wa mkoa Shekhe Ibrahim Mavumbi Alhaji, na tukaweza kuona changamoto za Waislamu katika maeneo mbalimbali. Katika mazungumzo yangu hayo nilionyesha shida zilizopo katika maeneo mbalimbali ya vijijini, na haya nimeyathibitisha mimi kwa macho, kwa sababu maeneo mengi ya vijijini nimetembea na kuona hali ngumu za Waislamu. Leo tuko kwa mama yetu hapa. Bibi huyu unayemuona mbele yako hana mume, hana familia, anaishi hapa peke yake. Ana hali ngumu ya maisha, hajui maisha yake yanaendeshwaje. Allah anamuendeshea maisha yake kama ndege anavyoendeshewa maisha yake. Sasa baada ya kutoa maombi hayo kwa Waislamu, Waislamu wachache walioguswa kwa kidogo tulichokikusanya, 1,200,000 ambayo tumeikusanya kutoka kwa Waislamu, ndio tumeamua kununua vifaa hivi na kulipia usafiri huu ambao tuko nao. Na mimi na timu yangu tumejitolea gari, tumejitolea huduma zingine kuhakikisha tunazunguka na tumetembea wenyewe nyumba kwa nyumba. Na hii ni nyumba ya mwisho, kaya 20. Wallahi katika mji huu tumeacha watu wengi sana wana shida. Katika kijiji hiki tumeacha watu wengi wana shida. Vijiji vya kando na hapa tumeacha watu wengi na wana shida. Tumeamua kugusa wale wachache ambao wana hali ngumu zaidi, pengine hawawezi hata kujua wataishije. Mmeona bibi wa nyuma yake kidogo wa mama huyu namna alivyoeleza shida anazozipata. Mpaka usiku huu, amini jioni hii, imebakia dakika kadhaa tu kama sio lisali moja kuingia muda wa kufutari, hajui atafuturu nini. Natumai hata mama yetu pia tulipofika hapa alitueleza kwamba ana hali ngumu ya maisha na hajui maisha yake yanaendeshaje. Wewe ndugu yangu ambaye unaweza kuguswa na jambo hili, kusaidia kaya hizi maskini, ujenzi wa madrasa katika maeneo haya, ujenzi wa misikiti na misaada mingine kama vile nguo. Tumeona katika maeneo tuliyopita watoto wanatembea wako uchi, nguo hawana. Tumeona watu wazima wamevaa nguo kama wako uchi, mavazi ambayo mtu hawezi kuswali. Lakini hii inatokana na ugumu wa maisha katika vijiji. Wewe Muislamu unayeguswa ambaye unakula vyakula unamwaga, wewe Muislamu unayeguswa una manguo ambayo hayana kazi tena unayatupa, wewe Muislamu ambaye unaishi hali ya kuwa Mungu amekuruzuku riziki za wasaa, alafu huguswi na jambo kama hili, unatumia pesa yako katika mambo ya anasa na kukumbusha. Naamini wapo watakaoguswa na jambo hili, wapo watakaolikubali jambo hili.
Ungana nasi katika kutoa misaada ya mfano huu. Tuna mengi ambayo tunayaona. Sisi sio mashehe tunaokaa mijini tukabadilisha chaneli za TV tukawa tunatafuta vyakula vizuri vizuri. Sisi ni wahadhiri tunaotembea vijiji kwa vijiji, maeneo mbalimbali kwenda kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuko na Shekhe Ibrahim Mavumbi ambaye huyu ndiyo miongoni mwa mashehe ambao wanasimamia katika mikoa ambayo ina changamoto za Waislamu wenye hali ngumu zaidi. Na huu ni mfano tu, tutatembea maeneo mengi katika mkoa huu. Katika ziara yetu hii ya mwezi mmoja mtaona mambo makubwa, mtadondosha machozi kwa shida walizonazo ndugu zetu. Kwa hiyo natumia fursa hii kumkaribisha tena Sheikh Mavumbi na kumshukuru binafsi na kushukuru Sheikh Mavumbi kwa ziara hii ndefu ambayo tumeifanya zaidi ya masaa matatu manne tukitembea katika maeneo mbalimbali kuwapa sadaka ndugu zetu. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Tunakutia moyo, tutakuwa na wewe kadiri tutakavyopata, tutahakikisha tunasaidia kaya maskini, tunasaidia watu ambao wanahitaji. Tutaomba misikiti iweze kujengwa maeneo sio masikiti, tutaomba madrasa zijengwe eneo zisizo na madrasa, tunaomba vitabu vya dini kutoka maeneo mbalimbali. Kila ambaye anaguswa na jambo hili aweze kusaidia harakati za dini. Lakini pia tuwashukuru Masjid Mtoro Online TV, ZVP Online TV, niwashukuru pia timu ya Dr. Sulle TV. Wote kwa pamoja tuko katika ratiba hii. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri kwa kazi mnayojitolea. Na niwaombe tu ndugu zangu ambao mko nje ya nchi, makompyuta, vifaa vya kurushia matangazo live na vifaa vya kuendeshea program za online TV, tunaomba huduma zenu. Lau Masjid Mtoro angekuwa wameenea katika vifaa, ama Dr. Sulle TV wameenea katika vifaa, ama ZVP Online wameenea katika vifaa, hizi kazi zote mngeziliona live. Lakini mmeshindwa kuona live kwa sababu hawana vifaa. Naamini wapo Waislamu mtaguswa na jambo hili. Hebu tupeni vifaa vya live ili tunapokwenda kufanya jambo mahala mlione jambo linafanyika kwa namna mnayoiona hapo hapo. Ziko changamoto zinahitaji kuonwa hapo kwa hapo. Natumai wapenzi wa Mwenyezi Mungu na Mtume ambao mnajitoa kwa ajili ya Allah, ambao mnaiona dunia si lolote si chochote, mnaamini ipo siku mtakutana na Mola wenu, mnaamini ipo siku mtalipwa na Mola wenu, mtatuunga mkono katika kila hatua. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nimrejeshee mikrofoni mwenyeji wetu Sheikh wa mkoa wa Tabora, Sheikh Mavumbi, ili atoe neno la kufunga, na baada ya hapa tumpe mama naye kama ana neno la kushukuru ili tuweze kuagana, kwa sababu hii ndio kaya yetu ya mwisho inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naitwa Sheikh Ibrahim Mavumbi, ndio Sheikh wa mkoa wa Tabora, na hapa nilipo ni katika kijiji cha Iyombo, wilaya ya Tabora Manispaa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu katika siku ya leo kupata ugeni mkubwa ukiongozwa na Mheshimiwa Dr. Sulle, lakini wakishirikiana na warusha matangazo wa Mtoro Online TV na TV yake mwenyewe Dr. Sulle, Dr. Sulle Online TV. Leo muda wa saa 9 nimepata ugeni wa Sheikh Sulle na vijana wake wakiwa na zawadi za futari, tambi, mchele, sukari na mafuta. Vyote hivyo wamevitoa, wameguswa na shida za Waislamu ambao wanakaa katika mazingira magumu, watoto mayatima na wajane. Wakaona hapana, harakati zao wazidi kuziendeleza katika kijiji hiki cha Iyombo. Dr. Sulle, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nakushukuru sana. Umejalia wakazi wangu leo na siku zijazo watapata futari iliyokuwa nzuri na kadhalika, watahudumia familia zao na kuhudhuria swala ya Eid wakiwa na amani na furaha kama vile walivyokuwa watu wengine. Jambo hili Waislamu wote ambao mnaangalia channel hizi ni jambo la kuungwa mkono na kila Muislamu aliyekuwa nje na aliyekuwa ndani. Wako watu wana mahitaji makubwa, wako mayatima, wako wajane, wako watu ambao wana hali duni katika maisha kama ambavyo leo baadhi ya watu wameonekana. Niwaombe nitoe wito tumsaidie Dr. Sulle katika kulisimamia jambo hili ili aweze kufanikiwa, lakini na wale wafikiwa pia nao pia waweze kufanikiwa. Baada ya kusema haya tufanye dua, baada ya hapo tusambaye Al-Fatiha.
Amina.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim.
Ghairil maghdubi.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mpe mama
Haya, toa shukrani basi.
Zungumza tu.
Mimi nashukuru tena, shukuru sana la kuwapa sina.
Naam.
Mungu mwenyewe atawapa.
Unaitwa nani?
Tausi Swedi.
Una umri gani?
Be.
Una miaka mingapi?
Nazijua baba.
Miaka huijui.
Miaka mengi unaona ile sura.
Huyu unamjua?
Huyu. Huyu mtoto wangu, mjukuu wangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ibrahim.
Ibrahim bin Shekhe bin Mavumbi.
Shehe Ehe.
Inshallah. Aendeleeni kumlea, kazi kubwa anaifanya.
Aendelee na kazi zake, aendelee jamani.
Haya.
Hatukutegemea hivi. Nashukuru kweli, mtembee salama.
Asante,
Amin.
Mwenye kuwasema vibaya yamrudie mwenyewe.
asante.
Amin.
Amina, amina, amina. Asante.
Haya.
Nimeshukuru jamani.
Haya.
Mimi nataka nje nioe. Nitaka nje nikuoe.
Njoo uoe.
Inshallah. Shukrani mtazamaji wetu. Inshallah mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ZVP Online TV na Dr. Sulle TV. Shukrani za dhati kabisa ziwaendee wafadhili ambao wamekuwa ni sababu ya kutoa michango hii, lakini pia bila kusahau kwa taasisi na viongozi wote wa Islahi Islamic Dua Center ikiongozwa na Alhaji Dr. Sulle. Shukrani pia za pekee zimuendee kameramani wangu Ustadhi Abeidi kutoka Masjid Mtoro Online TV, lakini pia shukrani za pekee zimwendee Ustadhi Jaafari kutoka katika YouTube channel ya Alhaji Dr. Sulle. Nikuombe tena tuungane wakati mwingine. Shukran wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah mtazamaji wetu, hapa tukiwa tumehitimisha zoezi letu, na hapa sasa kwa pamoja tunakwenda kuwaombea dua ndugu zetu ambao wamekuwa ni asbabu ya kutoa sadaka zao, lakini pia na kujiombea na sisi pia ambao tumechukua dhamana ya kulisimamia jambo hili, lakini pia na kukuombea na wewe mtazamaji ambaye unatutazama hivi sasa. Mwenyezi Mungu akujalie uwe ni miongoni mwa waja wachache ambao watakaoguswa na harakati ambazo zinazoendelea. Na dua yetu hii inshallah tutaongozewa na shekhe wetu wa mkoa ambaye ndiye sahibul maqami, tukiwa katika saumu, na hakika inshallah namuomba Allah mtukufu ajalie dua yetu iwe ni kun fayakun. Alhabibi Sheikh Ibrahim bin Mavumbi, karibu kwa dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayr. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana kutupa uhai na afya wa kuweza kumaliza jambo letu hili katika usalama na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba wajalie kheri wale wote waliotoa sadaka zao. Mwenyezi Mungu tunakuomba Mwenyezi Mungu jambo hili ulifanye liwe jambo la kudumu, jambo liwe endelevu, liunge mkono na watu wote. Wajalie wale ambao wametoa na wale ambao wasiotoa waungane katika kuliendeleza jambo hili. Mwenyezi Mungu kwa baraka zako na kwa baraka za mwezi mtukufu Ramadhani, jalia mapenzi baina ya Waislamu wote duniani. Jalie watu wote ambao watakaoangalia chaneli hii, video hii, wapate hamasa na moyo mkubwa wa kujitolea, wakaweza kuwasaidia wale watu wajane, watoto wa mayatima na wasiojiweza, kuwasaidia kwa mavazi, kuwasaidia gharama maisha yao kadhalika, na wajihisi kama vile hawakupungukiwa na kitu. Kwa baraka zako Mwenyezi Mungu na kwa baraka za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin.
Kumbe tumezunguka.